Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko naye hapa Bi Mgeni kwa ajili ya kuzungumza naye. Shikamoo mama.
Marahaba.
Nikuite mama, nikuite bibi?
Wowote mama, bibi.
Basi shikamoo bibi.
Na wajukuu kama.
Mi bila shaka ni bibi, we ni bibi yangu.
Asante.
Habari ya asubuhi, asalamu alaikum.
Alaikum salamu.
Habari ya maisha Zanzibar.
Mama, tunashukuru. Sasa tunaendelea vizuri.
Sasa kama ambavyo nimeeleza, wewe ni tunaweza tukasema kama mlezi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Wote.
Mlezi wa wote, lakini ndiye ambaye umemlea Mama Samia Suluhu Hassan. Wewe ndio ambaye unamfahamu zaidi Mama Samia. Nadhani inawezekana isiwe kuliko mtu yeyote kwa wakati huu, kwa sababu wewe ndiye ambaye ulimlea tangu akiwa na miaka 7 mpaka sasa. Sasa sisi tukasema tukutembelee tuweze kuzungumza na wewe kuhusu yeye, maisha yake, historia yake mpaka alipofikia leo kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka kwanza tuanzie kwenye makuzi yake. Samia alikuwa mtu wa namna gani?
Samia tokea mwanzo alikuwa ni mtu msikivu, kwa sababu kutokana na malezi yale aliyoyapata tokea mwanzo. Sababu nilimchukua yule na umri wa miaka 7. Mwanzo wa kumchukua alikuwa akiishi na babangu na mamangu. Sasa mimi nilikuwa nafanya kazi hospitali, nikapewa transfer kupelekwa Jambiani. Sasa Jambiani nikapewa nyumba na kituo changu. Sasa nikawa niko peke yangu, nikawa naogopa. Nikabidi nikaja nikamchukua Samia nyumbani, ana miaka 7, na mdogo wangu mwingine ana miaka 3 anaitwa Yusuf. Nikaenda nao Jambiani. Nikakaa nao Jambiani mpaka nikaja kuolewa tena. Baada ya kuolewa, sasa yule Yusuf nikamrejesha nyumbani, Samia ndo nikaenda naye Mahonda. Sababu mamangu alikuwa polisi. Tukikaa pale Mahonda polisi. Tena ndo nikamchukua pale nikakaa naye, mimi nikawa nafanya kazi Donge, yeye tena akawa anasoma pale Mahonda. Tukakaa pale miaka 5 naye. Tulipoondoka pale kuja mjini, tukawa tunakaa Gulioni, akawa akasoma Raha Leo. Pia naye Raha Leo tena alipomaliza ndo akaenda kusoma Lumumba mpaka akamaliza.
Okay. Turudi nyuma kidogo. Kama ambavyo umesema wewe ni dada ni wa kwanza kwenye familia. Familia na watoto wangapi? Lakini wangapi?
22, matumbo mawili.
Okay, kwa hiyo mzee Suluhu Hassan ana watoto 22 ndio ambao alijaliwa. Wakati huo Samia akiwa ni wangapi?
Kwa wanne. Wanne.
Ni baada ya wewe wakazaliwa wengine watatu ndo.
Watatu, nne, tano. Tena ndo akaendelea mpaka kwa 11. Alafu wengine tukapata kwa yule mama mwingine. Yupo mpaka leo wetu.
Kwa hiyo kwenye tumbo hili la mama yenu mlizaliwa 11. Alafu baadaye baba.
Mimba 10, mmoja alizaa pacha. Ndio tumekuwa 11.
Okay. Sawa.
Mimi katika wale 22 Bi Mgeni ndo mkubwa.
Mimi ndo wa kwanza.
Hasa mbona hujazeeka? Yaani wewe umekuja hapa umetufungulia milango, tumekaa, tunafurahi, tuna nini siri hasa?
Siri kujituma vizuri, kula vizuri, kujiweka vizuri.
Umesema Samia wakati huo sasa, wakati mnaishi naye na umri wa miaka 7, alikuwa akirudi nyumbani pamoja na usikivu wake, nini alikuwa anapenda? Labda alikuwa anapenda kusuka, alikuwa anapenda kucheza.
Kucheza tu naweza, kwa sababu unajua kule ndiko kwanza Jambiani tukikaa ni pwani na watoto wa pale kuchanganyika nao, kucheza nao pamoja. Wakitoka shule anakuja pale. Tumekwenda zetu huko Mahonda. Mahonda pale tumekaa, kwenda zake akirudi skuli, chuoni. Alafu na ule mlezi wake mwanamume alikuwa mkali, hapendi ile. Alikuwa akimlea kipolisi.
Na hivi alikuwa polisi?
Kamlea kipolisi. Basi hakuwa anaelea. Basi nakakulia vile vile, hajakuwa na nini.
Kuna siku mmewahi kumchapa?
Lazima mtoto unaweza kufanya kitu kidogo ukamchapa. Kuna kuchapa na kumfahamisha. Mimi nilikuwa namfahamisha vile ala mtamchapa kidogo, lakini sio ile ya kuwa ya
Unamfahamisha na kidogo hilo pia inaenda na kadhalika kidogo. Kwa hiyo mnamchapa pale. Bi Mgeni ulikuwa umetisha sana.
Ona takriban ndugu zangu wengi nimekaa nao.
Wote karibu wote.
Sio wote lakini wengi nimekaa nao.
Kwa hiyo mfano wakikwama katika mambo yao nini, ushauri unakuja hapa.
Maanake hapa tukija kama we hutujui, huwezi kujua kama sisi ni mama mbali. Utaona kama sote ni familia moja.
Familia mama moja. Mmelelewa hivyo.
Tumelelewa hivyo na wazee wetu tumekuta hivyo, na sisi tumeondokea hapo mpaka watoto wetu.
Kuna siku mfano imewahi kutokea wengi mkakusanyika kwa Bi Mgeni.
Likitokea kitu lazima tukusanyike pamoja. Lazima linaanzia hapa tena lina.
Okay, labda kama simrudishia kija.
Samia.
Hii ndio nyumba kubwa kwa sababu watoto yeye nimemlea, nimemlelea watoto wake wote, nimemlelea wajukuu wake. Basi hii ni nyumba kubwa, haliwezi kufanyika jambo
Kwa hiyo inamaanisha Mheshimiwa Rais Bi Samia akija Zanzibar lazima akutembelea.
kama haja hapa, lakini lazima mimi kule naenda.
Unaenda.
Nakuja kuchukuliwa naenda tunazungumza
Unavyomtazama hivi sasa hivi unamuonaje?
kama kawaida tunamuona. Sijui wale wa nje, mimi namjua namuona ni kama kawaida.
Katika makuzi yake Mama Samia, wakati huo tangu umemchukua unavyosema akiwa darasa 7, ulikuwa ukimwangalia, uliwahi kuwaza kwamba huyu siku moja anaweza kuwa kiongozi, basi hata kama sio kiongozi mkubwa kufikia kuwa kiongozi wa nchi, lakini kufikia kwamba atakuwa kiongozi?
Sikuwaza hivyo. Sasa vile baada vile kuwa mkubwa vile na kutoka vile, kwa sababu ndo alianza hii kusoma hapa, kumaliza hapa, baada ya kupata futiwa kazi ile, alikuwa nani zamani kitwa huko Wizara ya Fedha alikuwa hapa. Akaanza kazi pale. Alafu baada ya kuolewa yeye na mume wake, wa mume kwa mwalimu Pemba, akaenda zake Pemba, ndio akawa kule, kisha alipopata transfer akarudi hapa. Tena ndo akaanza hivyo hivyo, akaingia kwenye WFP, akaanza kwenda kusoma, akaanza Mzumbe kusoma, akaanza kusoma tena ndo akawa anaendelea tu.
Anaendelea.
Katika hapo hapo kwenye kusoma kama ambavyo umeeleza, amewahi kunukuliwa mwenyewe Mama Samia Suluhu Hassan akisema kwamba katika kulea watoto wake ilifikia hatua mtoto wake mmoja nadhani ni Wanu akisema
Wanu nilifika amefika na mwaka mmoja alikwenda kusoma Mzumbe.
ndo nilikuwa nataka kuja hapo.
Kwa sababu wa kwanza yule Ameri wa mwanzo alimzaa baada ya kwenda Pemba, baada ya kumaliza kunyonya ile ana miaka 3 nikamchukua mimi nikaendelea naye mpaka leo ndo nao. Na Wanu kufika mwaka mmoja akaenda zake Mzumbe kusoma Mage, nikabidi naye. Kuna Abduli. Abduli nimekaa naye tokea mdogo. Kuna yule Ahmedi. Ahmedi yeye ndo nimekaa naye maana baada ya likizo yuko WFP. Ikawa tena asubuhi wanaenda kupeleka mchele usiku, wanaenda kupeleka mchele asubuhi, hawarudi mpaka usiku. Sasa yule mtoto ni mchanga. Na bibi akitolewa kule kwake analetwa alfajiri, usiku anakuja kumchukua. Sasa kabla unaenda namhangaisha mtoto.
Mwache.
Nikabaki naye. Na Abduli naye baada siku zile, unajua siku za mwanzo hapa ilikuwa hamna ile miezi 3 kujifungua. Unakaa siku za 42 unarejea kazini.
Unarejea.
Sasa ile 43 kwenda kuripoti, akaambiwa kuna safari ya Pakistani kwenda kusoma, kenda tukabaki naye.
No.
Na karudi kamkuta
Anacheza cheza.
Sasa
nikamwambia wote nimekaa nao.
Kweli.
kwa hiyo katika ukiangalia watoto wote wa mama, umemlea mama mwenyewe na umelea watoto wake wote.
Na wajukuu wake.
Ehe, na wajukuu zake unawalea. Sasa swala langu mwenyewe alikuwa akizungumza lakini kwa uchungu kwamba inaonekana yeye kwa sababu ya majukumu hakupata nafasi nzuri ya kulea watoto wake. Na ilifikia hatua watoto wake akilalamika, bora wenzetu wanakaa na mama yao, sisi mama gani wewe hatukuoni.
Kwa sababu ni malezi mazuri waliyopata.
Kwa hiyo sasa watoto wale wameshawahi kulalamika kwako kwamba mama hatumuoni, mama yuko busy tuna majukumu, mama gani? Hiyo ishawahi kutokea wakalalamika?
Wanalalamika wao asubuhi wakiamka kwa pale mimi kwa mimi na bibi yangu. Mimi mwenyewe naenda zangu kazini, bibi yangu yupo, malizo napata akija. Sasa wao wakija, hata hivi sasa wakija ndio walikuwa wanapona tena mpaka chukwani, hatutaki, tutaka hapa hapa sisi. Sasa ndo kana mambo yote, nyumba yote yako. Sasa imekuwa wao, mama yao, watoto wao wote wanakuja.
Kuna siku mliwahi kupata wasiwasi anavyozidi kuwa mkubwa hivi? Maana mwingine unasema jamani, mbona anazidi kwenda sana huko? Unasema bwana, tutakuwa labda tunajulikana sana, tutakuwa tunafahamika mno. Mliwahi kupata wasiwasi kama ndugu familia?
Tunajua ni maendeleo tu. Kwa sababu kule kwa wakienda tunajua ni kwenda kunini na kwenda kusoma na kwenda nini, sio kama anakwenda kuvile hatumjui anakwenda kufanya nini. Tunajua anakwenda kama kusoma, anajua nini na chochote. Basi unakuwa huwezi kuwa na wasiwasi kwa sababu unajua anakwenda nini kufanya la maana. Ingekuwa anatoka tu anakwenda pale ungekuwa mbona hivi huyu hatulini, lakini yeye unajua anakwenda anafanya na akimaliza anarudi.
Umetuambia wakati akikua Mama Samia alikuwa binti, yani alikuwa msikivu huku kwenye utoto wake, lakini kwenye makuzi pale amefika kwenye umri kama wetu, alikuwa binti wa namna gani, au ni kitu gani ambacho unaweza kukumbuka kwenye ukuaji wake aliwahi kukifanya ukasema yani huyu Samia jamani, yani ukisahau mpaka leo?
Samia alikuwa ana nini, kwa sababu kutokana na ule mlezi wake mwanamume alikuwa hataki maswali. Sijui kama mnamjua, alikuwa bwana mmoja akitwa polisi, akitwa maarufu akitwa Limacho Limacho. Watu wengi wanamjua kwa hataki maswala na watoto kama ile kitu.
Anarudi ndani kusoma nini nini. Basi na imekuwa wote wale yale nukulia.
Inapotokea katika ile hali yake ya kukua mpaka leo, wapo marafiki mashosta wacheza nao, wapo baadhi ambao mpaka leo bado wapo.
Wapo. Wapo.
Na wao kutana mwita tu Samia, hiyo mambo mheshimiwa kwetu sisi.
Wapo wana, kwa sababu kama uko Mahonda wapo, yuko mna mwalimu mmoja akiitwa Sida, tuke wanafunzi wako skuli mpaka sasa hivi naona yuko hapo hapo. Kisha staafu, lakini anakaa kwa pale pale karibu kwa Mahonda wapo.
Na wewe akija pale mwita mheshimiwa, mwita Samia njoo.
Hauwezi inategemea, baki wana watu huwezi kufanya hivyo tena, mtu mzima yule huwezi ukamkata tu.
Ndio.
Kwa hiyo unamhitaji kukiwa na watu wengine, unamuita kama sisi mheshimiwa.
Huwezi. Bichami wa watoto wote Bichami kuja, Bichami kushazaliwa jina la zamani, Bichami kuja mimi. Kwa sababu alikuwa zamani Bichami, Bichami. Sasa alikuwa kuna mtoto kazaliwa anaitwa Samia. Za skuli akiitwa Samia, Samia kimya. Samia kimya, sema wewe mbona si mie Samia Bichami na bibi yangu nyumbani anaitwa Bichami. Sasa ndio vile inakuwa Bichami likazoea.
Ndio Bichami likazoeleka hapo. Samia lilitokea wapi? Samia ni jina la bibi, Samia lilitokea wapi?
Kaitwa tu. Tulikuwa na ami yetu tukamuita tu. Alimuita tu.
Ukifuatilia kwenye maandiko Samia, tafsiri yake ni mtu wa kupandishwa, yani
Tulikuwa na ami yetu mmoja ya polisi nani alikuwa magereza ndio alipozaliwa yule, akamuita tu hilo Samia. Lakini katika ukoo kwetu tena sasa hivi ndio yanafuata yanaingia.
Yanafuata kutokea kwake.
Lakini mwanzo ulikuwa
Na kwa hiyo hamkuwa mnajua tafsiri ya jina Samia ni nini, mlikuwa mfahamu.
hatufahamu. Lakini yeye mwenyewe si alikuja, lakini alimuita tu kama mtoto kazaliwa aitwe jina hili. Tena ndo akaitwa. Sasa hapa tena ndo wanakuja tena wajukuu, wanajukuu wanakuja.
Sasa twende kwenye uongozi. Kwa mara ya kwanza mwenyewe ameshawahi kuelezea wakati anaitwa, anaambiwa kwamba huyu ndio utakuwa mgombea mwenza wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Anasema nafikiri aliambiwa na Dr. Kikwete kama sikosei. Anasema alipoambiwa akasema mimi, yani hiyo kitu ilimshangaza, akaona yani mimi ndo niende kuwa mgombea mwenza, ina maana tukishinda mimi naenda kwa makamu wa rais. Yani ilimshtua, sio kitu alichotarajia na hakuamini. Na mpaka sasa akizungumza anasema ni yeye kufika pale ni kudra ya Mwenyezi Mungu. Nyinyi kama familia kwa mara ya kwanza sasa mnapata taarifa kwamba anaenda kuwa mgombea mwenza na akijaliwa atakwenda kuwa makamu wa rais, mliipokeaje? Mlionaje? Mliichukuliaje?
Na tulipokea kwanza kwa mshtuko, kisha tukashukuru, tukaona ni Mungu kamletea. Tukamwombea dua endelee vizuri. Maana pale mwanzo lazima ataweza, lakini ataweza, mbona kenda hivi, mbona kafanya hivi, mbona, kwa sababu ndo alianzia kwenye ubunge huku, alianzia huko Makunduchi kwenye ubunge, kwenye nini, alianzia kwenye WFP, akawa meneja kule, kaanza sehemu nyingi, kwa sababu kishazoea zile kazi za uongozi kishazizoea.
Siku za zamani birthday kama hivi mnafanyaje? Mnafanya maulidi, mnafanya pilau, mnakata keki.
Ina kila mtu atavyoamua. Ukiamua mwenyewe nisome maulidi unasoma, ukiamua nifanye nikate keki nite watoto unafanya. Itakuwa mwenyewe leo mapenzi yako na nini yako.
Kwa hiyo leo kwa sababu tu hayupo hapa, basi tutamwombea dua huko kwa aliko.
Nitamwombea. Nitamwombea.
Labda la kwangu litakuwa la kwangu mimi la mwisho kukuuliza, katika kukua na Mheshimiwa Rais alivyozidi kukua kusonga mbele, wewe kama dada mkubwa, leo ikiwa ni birthday yake, unataka kumwambiaje?
Naomba azidi kutuongoza vizuri.
Amen.
Na Mungu atamjalia, atamtilia wepesi, tuongoze Tanzania yetu ende vizuri.
Amen. Amen. Nimemaliza hapo hapo.
Basi kama Samu amemaliza, nadhani mimi nihitimishe hapo, lakini kuhitimisha kwangu nataka uambie Watanzania. Yeye mwenyewe amekuwa akisema mara nyingi, amekuwa akituambia mara nyingi, lakini wewe una neno gani kwa Watanzania kumuhusu rais wetu Samia Suluhu Hassan?
Na neno tuko pamoja naye, tunaomba Mungu amzidishie, tuendelee vizuri, tuendeleze nchi yetu, tuendeleze vizuri nchi yetu, na sisi tuko pamoja na yeye. Mungu atatusaidia, tutaendelea vizuri.
Mtazamaji, ni kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi unaangalia kipindi cha Clouds 360 na hapa ni visiwani Zanzibar, ambapo tunazungumza na dada mkubwa, dada mlezi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye amemlea kuanzia akiwa na miaka 7, akitueleza tu kwa uchache jinsi ambavyo Ulikuwa unasema?
Ndo namwambia mwenzangu tulimlea pamoja kishafariki, sasa mimi ndo nipo naendeleza.
Ndio in charge.
Okay. Basi okay, kabla sijaondoka nimekumbuka swala. Mimi yani tukimwangalia Mama Samia anaonekana kama mtu wa kudeka. Yani alipokuwa mdogo alikuwa kama mtu wa hivyo kudeka deka.
Hajadeka kwa sababu nakwambia ukimuuliza huyo alikuwa akikaa naye wanaomjua maarufu, sijui kama alikuwa wanamjua.
Kuna polisi
Alikuwa mkuu wa kituo cha polisi kile mara ukiuliza Limacho tutambua hataki masara una. Basi hakuna ile kudeka.
Okay.
Ndio maana wakaona mpaka leo ule ukakamavu.
uko nao
Na si yeye tu, wale watu walikuwa wamekaa mle, hakuna lo.
legea legea.
Anaambia nini nyie? Fanya hivyo, leo mko hapa, kesho mko wapi? Mnajua mko wapi? Hapana kufanya hivyo, hapana. Sasa
Kumbe ilikuwa inawasaidia ile.
imewasaidia sana.
Haya, Sam, tunaambiwa tulidhani muda wetu umeisha, lakini tunaambiwa bado muda tunao. Tusiondoke, tuendelee. Leo ni siku ya Bi Mgeni. Sasa mimi nimewahi kuzungumza na Mama Samia akiwa makamu wa rais, nimewahi kufanya naye mahojiano, na katika aliyoyazungumza anasema yeye kama mwanamke kipindi hicho akiwa makamu wa rais, kama makamu wa rais haimaanishi kwamba ndo anabweteka kila kitu anafanyiwa. Akasema zipo kazi ambazo huwa nazifanya mwenyewe, kwa mfano kupika, kufua, kupanga nguo zangu, kwa sababu siwezi nikaamka asubuhi nikaanza kusema nguo zangu ziko wapi? Napenda kupanga mwenyewe.
Alafu na kutokana na yale malezi aliyotoka nayo tokea udogo. Ndio yale nilipokuambia hakuambiwa, alikuwa kufanya fanya hapana kufanya hivyo. Wazuri kulikuwa mnafanya kazi na nini, lakini haiwezekani. Atoke huko aje mkuta amekaa. Mfanya kazi anafanya kazi, hakubali. Basi kutokana na yale malezi aliyopata tokea udogo ndio hivyo anaendelea nayo. Hiyo kwa nani kufanya hata kama umezoea kila kitu unafanyiwa, hata ufike wapi utakuwa ndio hivyo, umekaa kitako unasubiri ufanyiwe, lakini tokea kule alikotokea hakuyapata yale. Basi kwa hiyo
Kwa hiyo kwa nafasi hii alikuwa nayo, akija nyumbani yani anaweza akapata nafasi hiyo akasema kwa sababu sijazoea kufanyiwa, akaja hapa akakuta yani labda dada nyumbani anafanya vitu, akaona huyu ananichelewesha, akasema hebu ngoja,
endelea nayo.
Akaosha vyombo mwenyewe, akaoga kikombe.
akaosha vyombo, hebu nipe hicho kikombe bana nijiwekee chai mwenyewe. Anafanya hivyo.
Kama akiwa na haraka pale, ndio siku tatu, wacha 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 ile wacha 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 ndio imekuwa nyingi tena ndo ana maana sasa lakini vile akishika wacha wala wacha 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 ile ndio inakuwa inamrudisha nyuma sasa hivi.
Lakini anakuwa anatamani kufanya. Okay.
Alafu na hawezi kufanya kwa sababu watu wako wengi, tuna wajukuu, tuna watoto wakubwa, wajukuu wakubwa sana, kwa tena kwa si vizuri, kwa tena yupo.
Samia anaonekana anapenda sana taarabu. Ni kweli bibi? Kwenu hapa mkikaa sikio mmefurahi, labda mnaekaga mnawasha na redio mnacheza cheza mnafurahi, mnakumbushana wenyewe na huwa anafurahi.
Hapo zamani sio leo.
Sasa mshakuwa watu wazima tena.
Sasa tushakuwa watu wazima tena.
Ila zamani alikuwa hivyo, akija hapa nyumbani mnaeka taarabu sauti kubwa.
Unakuja wako wengine ndugu zake wapo na nini. Hapo zamani, lakini sasa hivi tena na watoto wenyewe wote shakuwa wakubwa. Sasa mimi niko hapa na watoto wangu walikuwa wanne, lakini wote hawapo.
Nadhani moja kati ya changamoto ambayo ipo labda kwenye hizi familia zetu, uzuri wa Mheshimiwa Rais Samia, yeye mmemwona anaenda WFP anarudi, anaenda sijui wapi, yaani mnamuona anavyoongezeka.
Anaongeza, anapoongezeka.
Kwa hiyo hata ninyi
Alafu na wale watu wa kumsupport wapo. Sasa nilikuwa hata kama ikienda kule, wanangu kule, lakini anakwenda anakuta wako vizuri, wanaendelea vizuri, masomo wako vizuri. Basi ule moyo wake pia unafarijika, unatulia.
unatulia. Ninyi inaonekana mmekulia katika umoja, la kwako la kwake la kwake la kwako, au ndo imetokea tu
Hata nakwambia tokea wadogo. Tokea wadogo. Hapa mimi na mtoto wa ndugu yangu mwanamume naye, kuna mtoto wa ndugu yangu mwingine kafariki, mwanamume nao, mwanamke nao, wote wanawake.
Huoni mzigo au ni ule moyo tu? Mpaka mwenyewe sema bana wenyewe kwenu huko huko.
Sijazoea. Hata ndio nakwambia katika hao 22 tukikusanyika likitokea jambo, kama huwezi kujua huyu mama yake nani, huwezi kujua. Utaona sote tumezaliwa mama moja kwa tulivu, kwa sababu tumetokana tokea Hapo mwanzo huyu baba yetu na wake zake wote walikuwa katika nyumba moja. Sasa tumezaliwa umo umo, tumelelewa umo umo, tumeyaona yale makuzi ya umo umo na tumekulia yale yale. Sasa imekuwa sisi watoto wetu, wajukuu wetu yanakwenda yale yale.
Katika mara kadhaa mama amekuwa akinukuliwa. Kwa mfano anaweza akasema kwamba katika mafanikio kwa mtu unapopanda, yani kwenye kimafanikio, kuna watu watakuchukia, upendo unapungua, upendo unashuka, alafu chuki inakuwa kubwa kwenye mafanikio. Wakati akiendelea kukua kimafanikio, hiyo ameenda WFP, amerudi, ameenda hapa, amekuwa waziri, amekuwa makamu wa rais, mpaka leo amekuwa rais. Ameshawahi siku moja kuja kukulalamikia akakwambia, dada, yani kwa kweli huyu mtu alikuwa rafiki yangu, huyu mtu tulikuwa karibu, lakini mimi kadri ninavyokuwa na mafanikio anaonyesha chuki. Ameshawahi kuja kulalamika kitu cha namna hiyo?
Hajanilalamikia basi, sijui huko nje, mimi hajanilalamikia. Hajanilalamikia bado.
Okay.
Tuko pamoja, hajanilalamikia.
Bi mkubwa, mimi sikuwaga mtoto mbaya, nilikuwa mtoto mzuri. Lakini katika kukua kuna mambo ya utoto pia nilikuwaga nayo kichwani, ambayo mpaka leo nikaa na bi mkubwa kule nyumbani tunakumbushana, tunacheka sana, lakini ufanya jambo la kitoto sana kipindi kile, lakini leo namtia furaha. Hivi jambo gani Mheshimiwa Rais aliwahi kufanya enzi hilo katika hali yake tu ya utoto mpaka leo nalikumbuka, yaani ukiwa unacheka, lakini Samia kipindi kile huwa linakukumbusha kumbusha, aidha ilikuwa baya au ilikuwa zuri.
Ni mambo ya kitoto tu, ulipokuwa kosa jambiani, alikuwa hapendi kusukwa, hapendi nini. Sasa jirani yetu nyumba ya pili alikuwa yuko mtoto kama kile kidogo. Sasa ndo siku kaja kanikuta mimi ndo nimekaa hivi namsuka kesho skuli, nimemlaza hivi. Namsuka yuko chini. Namsuka.
Unamsuka Mheshimiwa Rais.
Nimefanya hivi, namsuka hataki, anafanya hivi. Sasa nikamwambia ngoja nikukate sasa hivi, nikaenda kuchukua mkasi namkata, namkata, namkata. Sasa yule mtoto kanitizama, akaenda mbio kwa mamake analia. Unalia nini? Samia anakatwa chibichwa, Samia anakatwa chibichwa. Sasa yule mtoto alivyokuwa akili yake haifanyi nini? Naona kaja mama yake, kaja baba yake. Vipi? Kanikuta na mkasi vipi? Mwana Imani kaja akatuambia Samia anakatwa chibichwa. Sasa tumekuja kutizama, kuja amekuta.
Mwamnyoa nywele.
Akaambia basi wewe mkata vibaya, tena tukamzuia akakatwa vizuri. Basi hivi juzi alipokuja tunakumbuka alipomwona Mwana Imani tukakumbuka, wewe Mwana Imani unaambia kwamba nipita nikatwa chibichwa.
Okay.
Sasa mama yake anatukumbusha vipi sasa, Yanga sasa hivi anachana mwenyewe, zamani mpaka umkamate umchane, mpaka Mwana Imani kamuona kaja kukiteni Samia anakatwa chibichwa.
Mimi nadhani labda kwa ajili ya kuhitimisha tuende mambo mengine asubuhi ya leo. Mama ameshazungumza Tanzania waone vipi, wafanye nini. Samia unamwambiaje? Yeye Samia.
Samia tuko pamoja na yeye, inshallah tuko pamoja, Mungu atamzidishia naye azidi kutupenda na sisi tupendane, tuende tutaendeleza nchi yetu kwa vizuri. Na sisi tuko naye pamoja.
Umewahi kuvuka maji kwenda kule kupiga naye story?
Wapi? Ai, mbona mara nyingi tu. Yupo mwanawe yule alipoumia, mimi nilikaa mwezi mzima kule. Siku na mwana mmoja alipata ajali.
Ndio.
Mwezi mzima alikuwa kule.
Na basi ukivuka tena ni story twende wote.
Mara nyingi tu anaenda kitoka kama shule au kama mtori kuna mkuru amejifungua watoto, naenda narudi.
Ndio, ndio.
Mara nyingi tunaenda.
Okay.
Basi sawa.
Naenda Dodoma nimekaa wiki nzima.
Kujikopishwa kule. Na kumbe basi unaendanga sana.
Mara nyingi naenda.
Ila tu ndo alikuwa kufahamu kwa haja kushtua.
Tushafahamiana sisi na mkubwa sisi.
Sasa hivi atakuwa anatuambia, jamani nipo nimekuja. Twendeni tukamsalimie mama.
Tunadai na kwa sababu na kidispensari changu kule mwenye naenda. Ndio sasa hivi ningekuwa nishatoka hapo.
Tulikuwa pale sisi ndio tumekuchelewesha hapa.
Ningekuwa nimeshatoka naenda zangu kule mpaka fanya zangu kisha narudi. Ndio sasa hivi nilikuwa nimeshatoka. Ndio nilipoambiwa wasubiri.
Okay.
Yani kwenye hiyo dispensary, sorry umeongelea dispensary, ni nesi au dispensary unaimiliki, yani kwamba wewe
Mimi nesi midwife alafu naimiliki mimi. Iko Gulioni pale.
Inaitwaje?
Gulioni dispensary.
Gulioni.
Wilayani kama benki pale ukija hivi.
Okay, kwa hiyo ni midwife by professional.
Nesi midwife.
Okay. Sawa, Bi Mgeni, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi, kutukaribisha. Umeacha kwenda kazini leo kutusubiri umalize na sisi ndio uende na shughuli zako. Asante sana kwa ukarimu wako. Kumbe ule ukarimu ambao tunamuona leo Mheshimiwa Rais umetokea hapa. Shukrani.
Mapema sababu Ikabidi tena nichukue mimi mwenyewe.
Mwenyewe.
Basi tumekuwa na mazungumzo na Bi Mgeni Suluhu Hassan ambaye ni dada mkubwa kabisa, dada wa kwanza kwenye familia ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, akitueleza japo kwa uchache kuhusiana na Samia, maisha yake kuanzia alipokuwa mdogo miaka 7 alipomchukua na kumlea, alipokuwa binti mpaka alipoanza kushika hatamu ya uongozi mpaka leo hii ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikukumbushe kwa nini tunazungumza na Bi Mgeni leo. Tunazungumza na Bi Mgeni kwa sababu Mheshimiwa Rais ana tangu kuzaliwa kwake. Kwa hiyo tukasema hatuna kitu cha kumpa, hatuna zawadi, basi tuvuke Zanzibar tuje kuzungumza na Bi Mgeni vile ili tuweze kusikia kuhusu yeye, ndio zawadi yetu ambayo tunaweza kumpatia kwa siku ya leo. Mimi naitwa Binti Lindi Kija Yunus kwa niaba hapa tunaelekea kwenye shule ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alisoma. Kwa hiyo usiondoke ili uweze kuifahamu shule aliyosoma, shule ni kwao, wanasemaje, wanajisikiaje kuona kwamba shule yao imetoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tena ndiye rais wa kwanza mwanamke wa Tanzania.